Sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili penye mikusanyiko yoyote. Enyi wazazi, enyi walezi, angalieni, kumekuwa na mfumuko wa matatizo makubwa sana ambayo sasa hivi watu wanafanya mambo mengine ya unyanyasaji wa kijinsia wa hali ya juu. Aidha wanaweza wakaamua wenyewe kwa wenyewe wakafanya hivyo, ama wakafanyiwa na watu wengine. Nasema wanaweza wakaamua kufanya wenyewe kwa wenyewe. Mapenzi ya jinsia moja imekuwa ni kitu ambacho tishio kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo tunawasihi walezi, wazazi, hawa watoto mnawaruhusu kwenda kwenye viunga mbalimbali kwa ajili ya mikusanyiko ama wako sehemu mbalimbali, si vibaya ukamwangalia mtoto wako na ukamkagua pindi atakaporudi. Na hawa watoto wadogo muwaangalie wasije wakaangukia mikononi mwa watu wabaya ambao ni wahalifu, wakawafanyia unyanyasaji wa kijinsia, aidha wakawafanyia mambo ya kubaka ama kuwalawiti. Na akina mama pia wanaweza wakafanyiwa vitendo kama hivyo. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, tunawataka wananchi wa Njombe mchangamke na muelewe kuwa kuna vitendo ambavyo vimeanza kuibuka hivi sasa hivi ambavyo ni kinyume na maadili yetu na pia na sheria zimetungwa ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Kwa hiyo tunawasihi kuwa wananchi tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha mambo haya hayaendelei, aidha kwa kuwafundisha watoto wetu na kuwakanya wale ambao tayari wameanza na kuwaambia waache, ama wale ambao hawajaanza kuwapa tahadhari. Hili ni jambo ambalo tunawasihi kabisa, na jeshi la polisi tunahakikishia tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya habari na vyombo vingine vya ulinzi katika kuhakikisha mambo haya ya mmomonyoko wa maadili hayaendelei, na tutashirikiana na watu wote katika kuhakikisha jamii ya Wananjombe wanaishi salama na isiwe na hali ya taharuki na wasiwasi juu ya mmomonyoko huu na mfumuko wa makosa ambayo yanatokea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.